Karibu kusikiliza njia 11 ambazo zitamfanya mpenzi wako awe na furaha na atosheke na tendo kitandani. Hapa lazima tuelewane, kuna kufurahia na kutosheka. Kufurahia na kutosheka. Unaweza ukafurahia tendo ila usitosheke, na unaweza ukatosheka tendo ila usifurahie. Sasa karibu sana katika kipindi changu hiki cha mapenzi, lakini leo nitakuelezea aina ya vilio katika kitanda, na baada ya hapo tutaendelea. Video inayofuata tutachambua mambo mengine yaliyobakia. Karibu, kama ndo mara yako ya kwanza, bonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe.
Kwa nini watu wengi hulia pindi wanapofanya tendo la ndoa? Vilio hivi hutoka wapi? Unaweza ukajiuliza maswali mengi tu. Je, huenda ikawa wanakumbuka marehemu zao ama inakuwaje? Basi nitakuelewesha vizuri na kwa nini inatokea hilo jambo, lakini pia nitakupa faida zake za kufanya hivyo ama kutokea hali hiyo. Tunaanza kuangalia wakati unafanya tendo lako la ndoa na mkeo ama mumeo, lengo ni kufanya tendo hilo kama ibada, kwa sababu tendo la ndoa ni ibada, na ibada yoyote ile inatakiwa ifanye kiufanisi zaidi, ili mradi iweze kuwa ibada iliyo njema zaidi. Sasa tendo la ndoa ni tendo ambalo linahitaji akili nyingi sana. Kwanza unahitaji akili iwe imetulia, lakini pia unahitajika uwe wewe mwenyewe kiakili uko vizuri, na ndio maana hauruhusiwi kuoa kama akili zako haziko vizuri, na uruhusiwi kabisa kuoa kwa sababu kichwa chako kitakuwa hakiwezi kushiriki tendo hili kikamilifu. Kwa hiyo tunapozungumzia tendo hili, ni tendo ambalo linahitaji umakini wa hali ya juu sana kabisa. Sasa leo tunazungumzia kulia, hasa hususan kwa wanawake mara nyingi wanapokuwa wakifanya tendo hili. Wapo vijana ambao wanalizungumzia kwamba ukimwona unafanya mapenzi na mwanamke ambaye analia, basi ujue huyo anakuibia. Wengine husema hivyo. Lakini wapo wengine wanaosema hapana, mwingine sio mwizi ila tu unamfikisha pale ambapo yeye anahitaji. Basi kila mmoja husema lake. Lakini mimi kama daktari wako wa mapenzi leo najaribu kukufafanulia. La kwanza tunaangalia swala zima la kulia, na kuna faida pia za kulia. Lakini kilio kipi? Kwa sababu kulia kupo kwa aina nyingi. Mtu anaweza kulia akakumbuka marehemu zake. Mtu anaweza kulia kwa kuact tu, ni msanii labda, ana uwezo akaact akalia katika tendo hilo. Lakini mtu anaweza kulia kwa sababu ya mahaba ya kufikishwa kilele kile ambacho yeye amekiridhia. Sasa tuanze kutazama hivi vilio. Hapa leo nitafafanua vilio vya aina tatu. Kuna kulia kwa kuumia, aidha kile kitendo ambacho unafanya naye kinamuumiza. Lakini kuna kulia kwa kuekti, kana kwamba amefikishwa kumbe ni mwongo. Lakini kuna kulia kwa mahaba ya kufikishwa kileleni. Sasa tuanze kuangalia huku kulia kwa maumivu, halafu tunakuja kulia kwa kuekti, halafu tunakuja kulia kule ambapo tunapakusudia kwa mahaba ya kufikishwa kileleni. Kulia kwa aina ya kwanza huku kwa kuumia, mara nyingi unapokuwa katika tendo la ndoa na mkeo, mara nyingi uko mwanamke na mumeo na mwanamume yuko na mkewe wanafanya tendo hili la ndoa. Tendo hili wakati linafanyika, wakati mwingine kunapelekea maumivu, aidha yule mwanamke anaumwa Hali yake kiafya si nzuri, hasa katika maumbile yake mazima ya upande wa uke ama ukeni kwake. Sasa wakati mwingine hana namna, inabidi akubaliane na wewe kwa sababu amekwisha olewa na kuwa na wewe katika swala zima la ndoa. Sasa unapomhitaji kimapenzi, wakati mwingine hana budi, kwa sababu ni mkeo na yeye ni haki yake kukupa wewe, na wewe pia ni haki yako kumpa yeye tendo hilo la ndoa. Sasa utakuta yale matatizo yake hakwambii wakati mwingine kwa uoga tu, ama kwa kuona akikwambia anaumia, utamsema ama utaona kama anakudanganya. Hivyo wakati mnalielekea tendo hilo, utakuta wakati wewe sasa unafanya kazi yako vile, unafanya push up zako zile, unamkuta mwanamke analia. Sasa wewe wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba ni ufundi ambao wewe umeuzidisha, kumbe si sahihi. Unafanya hivyo na yeye utaanza kumsikia akilia. Sasa utajuaje kwamba kilio hiki cha kuumia ama kipi? Sasa mara nyingi utamwona usoni mwake, unaweza ukaona pizi ukaanza kumsikia analia. Hiki kilio si kilio cha mahaba kwa kweli. Hiki ni kilio cha maumivu. Unamtazama sura yake amekunja, na wakati mwingine huchukua hata mikono yake kutaka kukusukuma wewe utoke kifuani mwake. Hii hali inakuwa mara nyingi si nzuri, kwa maana kilio hiki si kilio sahihi katika tendo la ndoa. Sasa mara unapokigundua tu kilio hiki, basi jaribu kutoka wewe mwanamume na kumuuliza mwenzio vizuri, kwa sababu kilio hiki amelia huku akikunja sura na akachukua mikono yake kutaka kukusukuma nje, kukutoa katika tendo lile. Sasa hii wakati mwingine hupelekea ugumu katika mapenzi. Kwa hiyo kipo kilio ambacho hakiboreshi mahusiano na kiboreshi mahaba hata kidogo. Kilio hicho ambacho mimi nimekutolea mfano. Lakini kilio cha pili ambacho tunakitazama wote kwa pamoja ni kilio cha kuekti. Wanawake wengi huekti kulia katika tendo la ndoa. Lakini katika kuekti kwao huku si kwa kuwa tu labda wameridhishwa sana na tendo lenyewe, la hasha, ila hutumia kilio hicho kwa kutaka kumrubuni mwanamume amuone tu kwamba yeye ni fundi wa mapenzi, ama yeye mwanamume amuone kwamba anamfikisha katika ile hali ambayo yeye anahitaji. Kilio hiki mara nyingi hufanywa kwa watu ambao hawapo katika ndoa. Kilio hiki cha kuact mara nyingi wana act hivi kwa kutaka kukuonyesha kwamba wewe ni fundi. Na kwa kawaida wanamume wengi huwa wakisifiwa ufundi katika jambo hili, basi upagawa na kuona kwamba wao ni majemedari na wao ni mahodari sana katika tendo zima la mapenzi. Kwa hiyo wanawake wengi hulia kilio hiki cha kuekti kama usanii kwa kuonyesha kwamba wao wanaweza mahaba na wao unawapa kile ambacho wanakitaka. Hivyo mwanamume unaweza ukamsikia, da, yule mdada bwana, yule demu wa juzi yule, hatari sana yule. Nilivyomtongoza bwana, tukapanga promise, tukaenda sehemu fulani hivi lodge. Baba, wakati nafanya naye, alikuwa analia sana. Unajua mimi pipe zangu, mambo yangu ninavyofanya, basi alikuwa analia sana. Kilio hiki mara nyingi kinakuwa kinaektiwa kana kwamba cha mahaba, yaani huonyesha kana kwamba ameridhishwa na ile kazi ambayo wewe unaifanya. Mara nyingi kinakuwa kama kifuatavyo. Asante. Wewe, Hiki mara nyingi hutokea kwa wanawake ambao wana act, na hiki kilio hakiendi na move ya push up yako hata kidogo. Hiki kinakuwa kinalia, kinaendaenda tu. Sasa hiki ni kile cha kuact. Na wakati mwingine kilio hiki hutokea hata kuitwa jina lako, hata kuitwa fundi wakati mwingine, wakati unafanya shughuli hii. Hiki ni kilio cha kuact. Utasikia tu Dula, Jose, Abdallah, unatisha wewe. Hivyo kumbe ni msanii anataka tu kuchukua akiba yako, maskini ya Mungu, usipeleke kwenye familia yako na kuangalia vitu ambavyo havina faida juu yako. Hiki ni kilio namba 2. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji wa Dr. Love, Dr. Mengi hapa, tunaangalia katika kilio namba 3. Kilio hiki namba 3 ni kilio ambacho ndicho kilichokuwa sahihi kabisa ambacho mimi nakikusudia leo kukifundisha. Hiki kilio ambacho mara nyingi kina faida katika tendo la ndoa na kina faida kwa wale ambao wanaishi pamoja katika ndoa kuboresha ndoa yao. Lakini nikushauri kabla sijakueleza kilio hiki kipoje, kama haujaolewa na kuomba ufanye haraka sana, huyo uliokuwa naye umwambie akuoe ili ukavitumie vyema vilio hivi. Lakini pia kama hujaoa na kuomba uoe haraka sana ili mradi upate kuvipata vilio hivi. Sasa kilio hiki tunakipataje? Kilio hiki cha kwanza kabisa, kilio hiki kinahitaji maandalizi ya kisaikolojia, yaani maandalizi ambayo tutayatumia kutokana na mke wako ama mume wako pamoja kisaikolojia, kwamba sasa tunaendea tendo la ndoa. Hiki kilio kitapatikanaje na tendo litaandaliwaje? Kwanza, kwa kawaida tu sisi wa Afrika wakati mwingine hupenda sana kufanya tendo la ndoa wakati taa zimezimwa. Hali hii si nzuri kwa kweli, kwa sababu unafanya na mtu ambaye humuoni, unahisi hisi tu. Lakini uzuri zaidi unatakiwa umuone yule unafanya tendo naye. Sasa unahitajika uwe na fikra zako kwanza ziwe nzuri, akili imetulia kwa siku hiyo, na uhakikishe pia na mwenza wako akili yake iwe imetulia vile vile, kwa maana akili yake iwe imekaa vizuri kabisa kwa siku hiyo, kwa sababu mnajuana, unamuona kabisa huyu leo akili yake iko sawa. Na wewe pia ujiangalie kwamba leo akili yangu haina mazonge ya madeni kazini, haina mazonge ya kitu chochote ambacho kinaweza kabuguzi akili yako. Hapo tayari mtakuwa akili zenu zote zimetulia na mpo tayari kwa kwenda kujiandaa kuliendea tendo hili. Hapo ndipo kinaweza kupatikana kilio hiki, kwa sababu ile hali ya fikra zenu zote ziko sehemu moja. Sasa mkishakuwa katika hali hiyo, ndiko ambapo sasa mnakwenda kama ambavyo wewe unanisikiliza unavyoendaga kwa mkeo ama mumeo, mnavyojiandaa, mnavyofanya tendo lenu. Sasa wakati mnalielekea tendo, kilio hiki cha mahaba mara nyingi hupatikana pale ambapo tendo lipo katikati, yani katikati ya tendo, mwanamume anajitahidi kufanya ufundi wake ambao Mungu amemjalia, na mwanamke vivyo vivyo anajitahidi kufanya ufundi wake ambao Mungu amemjalia. Pale utakuta kila mmoja akili yake imetulia na kuliwaza lile tendo. Hivyo hisia zenu kwa pamoja zinakuwa zimekamatana pale. Hivyo pale ndipo ile sauti ya kelele hailetwi kwa kutaka yeye mwanamke, hapana, ila ile sauti inaletwa na wewe mwanamume kwa kugusa baadhi ya maeneo ambayo yeye yanamfanya sauti itoke. Na sauti hii mara nyingi huwa inatoka pale ambapo unapompatia. Sasa hii utaijuaje? Hii bwana haipo kama ya kuact. Hii inatoka really. Kwa mfano, nikutolee mfano wa kawaida tu. Unaweza kuwa umechukua mkono wako umemfinya mtu hivi chui. Yale maumivu lazima afanye yaani maumivu ambayo yametokana na mawasiliano baina ya kufinywa na kichwa chake, si ndivyo? Sasa kilio hiki cha mahaba vivyo hivyo, unapofanya tendo lako lile kama mwanamume, unapomgusa mkeo ile sehemu ambayo yeye humfurahisha na umpa hisia zaidi, ndiyo inaleta mawasiliano kichwani na ulimi ukuta hutoa sauti hiyo itokaye kwa ndani kabisa. Hivyo utajikuta anatamka maneno, anatoa sauti hiyo ya kelele ambazo ziko nzuri na zenye kuvutia. Na ukitaka kujua zaidi, wakati kelele hizo zinapigwa anatoa, ukirudia eneo lile unaona ile kelele inatoka ndani kabisa katika koo, sio kelele ambayo inatoka hapa mdomoni ya kutaka tu kuchukua mshahara wako mwisho wa mwezi. Unatakiwa uwe makini sana katika hili. Basi tuangalie mfano wake labda. Uko katika tendo na unaanza kusikia kelele hiyo. Sasa wakati una peace, yani wakati unafanya jamii, yani unamjamii mkeo, ndipo ambapo unasikia kelele hizo kama ambapo umemgusa pale ambapo yeye ni sahihi kwake, utaanza kusikia Umeona eh? Yaani hizi ni kelele ambazo ukigusa ile eneo ndio zinatoka, sio zile za moja kwa moja mwa, mwa, mwa. Huyu ni tapeli huyu. Kwa hiyo lazima uwe na umakini juu ya hilo. Nadhani utakuwa umenielewa hapo katika upande wa kulia. Sasa tuangalie ni faida gani zinapatikana katika huu ukelele wa mahaba huu. Ukelele huu wa mahaba unaongeza upendo sana katika moyo wako. Yaani kwa sababu wakati anatoa kelele ile ya mahaba, na wewe pia ambaye uko ni mwanamume ambaye unashughulika, akili yako inarudi pale kwa mkeo, alafu na yeye pia akili yake inarudi kwako kusikilizia kile ambacho kinampa radha zaidi. Kwa hiyo pale ndipo moyo ambapo unaanza kutengeneza love sasa. Moyo unajua kawaida yake unaingiza love taratibu kadri unavokaa. Kwa hiyo katika hali hiyo inajaribu moyo wako kutengeneza upendo. Na mara nyingine ukiwa hata kazini huwaza, ningerudi nyumbani saizi nikutane na mke wangu, ile sehemu anaposemaga da, nasikia raha sana. Na yeye mke wako vivyo hivyo anasema, da, ningekutana na mume wangu leo, ile sehemu aliyogusa jana inakuwa ni beta zaidi. Kwa hiyo hapa tayari tunatengeneza kitu, tunatengeneza upendo, tunatengeneza kufikiriana katika ubongo pamoja na mahaba vile vile. Hii ni sehemu ambayo nimejaribu kukuelekeza, ni sehemu ya kulia na faida yake. Kwa hiyo leo katika mahaba yetu Dr. Love amakupa faida na udambwe udambwe ambao unatokea katika swala zima la tendo letu la ndoa. Lakini naendelea pia kukushauri kwamba lazima jitahidi uwe umeoa ama umeolewa, ndipo uvifanyie kazi vitu hivi ambavyo vitakupa faida zaidi katika upendo wako na kuboresha zaidi. Tunakuja kutazama sehemu ya pili ya faida za kulia katika tendo la ndoa, lakini tunaangalia katika tendo la ndoa kitu cha pili ambacho mara nyingi hutokea katika tendo hilo ambacho pia kina faida zake. Kitu gani hicho basi? Kitu cha pili tunazungumza kuhusu mazungumzo ambayo hupatikana katikati ya tendo baina ya mke na mume wakati wanakutana katika tendo hilo.
Tendo hili kusema la ukweli hufanyika kwa mtu ambaye ana mahaba na mwenzie, mtu ambaye ana upendo wa dhati na mwenzie, mtu ambaye anampenda sana mwenzie, yaani kwa kifupi mnapendana. Mazungumzo gani yanatakiwa yafanyike katika mapenzi? Katika mapenzi kuna mazungumzo ambayo yanatokea katikati ya tendo. Wakati mume na mke hufanya tendo hilo, basi mazungumzo hutokea katikati yake humo. Na mazungumzo hayo yako ya aina mbili. Kuna yale ambayo sio sahihi kama ambavyo nimekuelekeza kule kwenye kulia, yani mazungumzo ya wizi, na kuna yale ambayo mazungumzo ya mahaba ya kusifu vizuri kabisa. Sasa tuanze kuangalia mazungumzo haya ya wizi. Mazungumzo ya wizi katika mapenzi ni yale wengi wao wasiokuwepo ndani ya ndoa mara nyingi yanatokea. Kwa mfano, aidha unaweza ukawa unazungumza lakini umaanishi, yani unazungumza lakini umaanishi kwamba ni kweli yale mazungumzo yako. Yani haya ndiyo tunaita mazungumzo ya wizi. Lakini kuna yale ambayo mazungumzo ya mahaba, haya ni mazungumzo ambayo unachozungumza unamaanisha. Lakini pia nitajaribu kukuelekeza haya yanakuwaje ya wizi na haya mazungumzo ya mahaba yanakuwaje. Tuanze kuangalia haya mazungumzo ya wizi. Mazungumzo ya wizi katika tendo la ndoa yanakuwa kama yafuatavyo. Kwa mfano, ndipo unaanza kufanya tendo lako la ndoa na mke labda awala ama msore mkeo, si ndio? Unafanya. Lakini mara nyingi mazungumzo ya wizi hayapo sana kwa mke na mume, haya yapo kwa awala sana sana. Haya mazungumzo ya wizi, awala yule anatazama madhaifu yako. Yaani yule mwanamke anatazama madhaifu yako wewe, ama mwanamume vile vile anatazama madhaifu yako wewe. Ndiyo mara nyingi huzungumza mazungumzo hayo ya wizi. Umeelewa sijui kwamba haya yako pande zote, yapo upande wa mwanamke, yapo upande wa mwanamume. Kwamba mwanamke huzungumza haya kwa lengo la kukulaghai na mwanamume huzungumza haya kwa mwanamke kwa lengo la kumlaghai. Haya ndio mazungumzo ya wizi. Sasa yanakuwaje sasa katika tendo la ndoa? Tuangalie yanatamkwaje, yanazungumzwaje, na ili tuyatambue kwamba haya ni ya wizi ama ni ya mahaba mazuri. Sasa tuanze kuangalia haya ya wizi. Ya wizi kwa mfano, katikati ya tendo utakuta msichana umefanya naye tendo la ndoa ambaye si mkeo, labda umechepuka, na si vyema kufanya hivyo kwa sababu utakuwa hauko sahihi katika dini zote. Basi wakati unafanya hivyo utamsikia tu katikati ya tendo tu,
Joni, Joni wewe, unajua mimi nakupenda, yani katika maisha yangu sijawahi kufanywa na mwanamume kama wewe. Wewe umejifunza wapi eh? Joni, asante, asante Joni. Joni, unajua wewe fundi. Yani Joni wewe, Yani sijui umepaka asali huko au umepaka nini jamani Joni?
Unajua mimi kila mwanamke ninakutana naye ananisifia sana. Hivi naweza eh?
Joni unatisha wewe. Yaani ukinigusa mimi nahisi wa moto. Yaani wewe Joni, Joni unajua fundi. Alafu Joni,
Niambie.
Nikwambie.
Niambie.
Hivi zile simu mpya unazijua?
Simu gani hizo?
Kamoni 20.
Zinauzwa shilingi ngapi?
500,000. Utanipatia eti?
Umeelewa eh? Haya ni mazungumzo ya wizi kwa sababu yuko katikati ya mahaba anaanza kuleta mazungumzo ya simu sasa. Kaona kampuni 20 imetoka, basi inabidi sasa akutilie maneno ya kukupa sifa kwanza kwamba unaweza, fundi wewe, umepaka asali sijui umepaka nini.
Basi na wewe tena jicho hilo hapo hapo akishagundua kwamba kile ambacho yeye amemaanisha kukwambia na umekielewa, basi anaanza sasa kukutajia tatizo lake. Haya ndiyo mazungumzo yanapatikana katika tendo hilo la kuingiliana baina ya mwanamke na mwanamume, na mazungumzo ambayo yanakuwa yanazungumzwa sehemu ambapo katikati ya tendo, lakini humo ndani yake kuna utapeli humo. Mtu ana malengo yake, hivyo anaona malengo yake hawezi kuyapata mpaka kwanza akufanyie sifa. Lakini wapo baadhi ya wanawake pia ambao wako ndani ya ndoa na wanaume ambao wako ndani ya ndoa vile vile, na wana mazungumzo haya ya kuongopeana vile vile inatokea, lakini asilimia chache sana, kwa sababu mkishaoana tayari mtakuwa mmekubaliana katika makubaliano yenu. Nadhani umenielewa hapa. Katika mazungumzo yetu tumeona mazungumzo ya wizi katika tendo la ndoa. Lakini namba mbili, kuna mazungumzo ya kweli kabisa, mazungumzo ya mahaba katika tendo la ndoa. Mazungumzo haya ya mahaba hayafanani sana na haya mazungumzo ya wizi, lakini nayo hufanyika katika tendo zima la ndoa. Ufanyikaje? Basi uzungumza, lakini kwa kusifu sifa ambazo ni za kweli. Mwanamke huzungumza kwa kusifu sifa ambazo ni za kweli, lakini pia mwanamume huzungumza kwa kusifu sifa ambazo ni za kweli pia. Kwa mfano, uko na mkeo ama mume wako, mnaliendea tendo la ndoa kama ibada yenu ya kuoana. Katikati ya tendo utakuta kuna mazungumzo yanakuja automatic, labda utamsikia mwanamke anaanza kumsifia mumewe kwa kile ambacho anampa.
Baba Hasani, Baba Hasani,
Mke wangu,
Baba Hasani, unajua wewe, asante, asante Baba Hasani. Baba Hasani, usije ukaniacha mie, nitapata tabu. Baba Hasani, unanifikisha mie. Baba Hasani.
Siwezi kukuacha mke wangu, nakupenda sana. Bado tu uamini tuna watoto wangapi sasa?
Baba Hasani, Baba Hasani, nakupenda Baba Hasani. Asante Baba Hasani, Baba Hasani, hapo hapo Baba Hasani, usiache hapo Baba Hasani.
Utakuta tayari ameshamkamata, mambo tena yanakwenda. Hayo ni mazungumzo ambayo mahaba yaliyokuwepo pale, ameona mwambie kabisa Baba Hasani, kwa raha hizi unazonipa, basi Baba Hasani naomba usiniache. Unanielewa vizuri hapo? Kwa nini amezungumza? Amezungumza hivi kwa kumuonyesha mahaba Baba Hasani, kumwaminisha Baba Hasani kwamba usije ukaniache Baba Hasani, kwa sababu wewe ndiyo kila kitu katika mahaba yangu. Nadhani umenielewa. Anamsifia Baba Hasani. Lakini yanaweza pia akaja upande wa Baba Hasani pia, wakati analiendea tendo hilo na kuzungumza uhalisia kabisa wa moyo. Na hii mara nyingi haitaki hapa kuombana ombana vitu hapa, sio kama ile unaomba tekno, wakati yale ni mazungumzo ya wizi katika mahaba, katika tendo la ndoa. Lakini haya ni mazungumzo ambayo si ya wizi, yani mahaba ya halali kabisa. Na mara nyingi mazungumzo hayo hufanyika kwenye ndoa, tofauti na yale mengine hufanyika kwenye kuchepuka sana sana. Kwa hiyo mazungumzo haya hata Baba Hasani pia naye wakati mwingine pia huzungumza, yani mwanamume pia huzungumza kwa mkewe. Utasikia Masani, Masani, Masani unaweza wewe. Hapo hapo Masani nikatikie basi Mama Sani. Mama Sani, Mama Sani. Masani mke wangu mzuri wewe. Masani una shape wewe. Masani. Yani ni katika kumsifu na kumleta akili zake ziwe sawa kabisa. Nadhani utakuwa umenielewa. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, hii ni Mengi Simulizi, tunasimulia mambo ya mapenzi na jinsi gani ya kufanya, na mimi ni dokta wa mapenzi.
Mr. Mengi aka Kisiki, au unaweza ukasema aka Daktari wa Mapenzi. Tumeona hiyo ni sehemu ya pili, tumezungumzia kuzungumza, yani kuzungumza kwa aina mbili. Kuna kuzungumza kwa wizi katikati ya tendo la ndoa na kuzungumza kwa mahaba katikati ya tendo la ndoa. Nadhani umenielewa. Tunakwenda sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni sehemu ambayo tunaangalia mikao katika tendo la ndoa. Hii mikao katika tendo la ndoa inasaidia sana sana kabisa kudumisha tendo la ndoa, kwa sababu kama ambavyo unahisi mwili wa mwanadamu hupenda kubadilisha vyakula, basi hata tendo la ndoa pia hupenda kubadilisha mikao pamoja na mazingira husika. Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano ulio mzuri kabisa kwamba wewe na mkeo mara nyingi mnafanya tendo la ndoa kwa kutumia staili ambayo vijana wengi husema kifo cha mende. Sasa wakati mnatumia staili hii moja tu moja tu, siku ikatokea bahati mbaya ukachepuka, ibilisi akakupata huko, ukachepuka, ukakutana na mtu anakupa staili nyingine kabisa tofauti na ile ambayo wewe umeizoea, basi kitakachofuata hapa unaweza ukaharibu ndoa yako. Na hiyo udhaifu huo wanawake wengi wa nje ya ndoa yako, yani ukipenda sana kuchepuka, mara nyingi unaweza ukaathiri ndoa yako kwa kukutana na watu wa aina hiyo, kwa sababu washajua madhaifu ya watu wengi katika ndoa zao, basi wao hutumia udhaifu huo huo ili kukupata wewe mume wa mtu. Sasa hali hii ikifanyika nyumbani, wewe na mkeo, inaleta faida kubwa sana. Kwa mfano, unakuwa umchoki mkeo kwa sababu anajaribu kukupa design zote. Kwa hiyo ikitokea umekwenda nje kwa bahati mbaya, ndipo ambapo utaona sasa nilichokifata kule ni kipi cha msingi zaidi, kwa sababu kama staili hii mke wangu hunipa, staili hii mke wangu hunipa, staili hii hunipa, bora niachane naye tu niendelee kumwangalia mke wangu anaendeleaje. Kwa hiyo hali hii ipo sana sana, ipo sana ndugu mpenzi msikilizaji, kwa sababu inasababisha ndoa kuwa imara. Mikao. Sasa tuanze kuangalia, kuna mikao mingi sana ya kukaa katika tendo zima la ndoa yako. Kuna mkao ambao nilikwambia ambao wengi wameuzoea wanauita kifo cha mende, huu pia ni mkao. Lakini pia kuna mkao ambao wanaita mbuzi kagoma kwenda, yani. Lakini kuna mkao tena wa kumkalia mwenzio juu yeye chini, na kuna mkao katika kochi. Mikao iko mingi chungu mbovu, ni mikao iko chungu nzima ambayo wewe unaifahamu na huyo yani wewe kama msichana unaifahamu na wewe mvulana unaifahamu, na kama hauifahamu basi hakuna shida, unaweza ukanitafuta katika email yangu ili tufahamishane zaidi katika kuboresha ndoa. Lakini nikushauri tu uje na mumeo pamoja na mkeo ili niwashauri jambo Dr. Love ili mpate faida zaidi. Basi mikao hii, kwa mfano hiki kifo cha mende umekizoea kukifanya labda kila wakati unafanya kifo cha mende ubadilishi mkao, basi hii inakuwa inaboa. Lakini inaweza kwamba katika tendo moja wakati mnafanya unaweza ukamchenjia, yani ukambadilishia hata mikao miwili pale. Ingawa tendo la kwanza huwa ni jepesi sana kumalizika, lakini huko kunakokwenda basi unaweza ukamchenjia formation. Ni kama vile kocha wa mpira wa miguu. Yani hivi vitu unatakiwa utambue kwamba kuvifanya hivi haimaanishi wewe ni malaya, hapana. Yani ukiwa katika ndoa yako kuchizika na kufanya vitu hivi ni haki ya mumeo, na mwanamume hivyo hivyo, ukiwa unachizika katika tendo la ndoa kumfanyia mkeo vitu kama hivi vile vile ni haki. Kwa maana hapo ndipo ni uwanja wako huo sasa. Unatakiwa uplay, yani ucheze kile ambacho kinahitajika, ili mradi hali ya ndani hapo papate utulivu. Hii ndio maana halisi ya kusema umeoa umepata utulivu. Yaani maana halisi ni ndio hii kwamba kile ambacho umekikusudia umekitolea mahali, basi unakipata katika ubunifu wa hali ya juu. Kwa mfano nikutolee tu mfano wa kawaida. Wewe ni timu, tutolee mfano wa timu kubwa tu ambazo tunazifahamu, Simba na Yanga. Wamesajili labda mchezaji mkubwa ambaye wanatamani wamuone anaonyesha performance kubwa katika mechi kubwa, lakini ataonekana kiwango chake kiko tofauti na vile ambavyo wao walitaraji. Unadhani nini kinafuata? Kitakachofuata atakuwa kwanza, hatua ya kwanza atakuwa apangwi huyu katika first 11, yani wale 11 wa kwanza atakuwa apangwi, anaweza akatokea sabu Lakini itakwenda sabu ana kipindi cha pili anaingizwa dakika 80 ya 70, lakini itafika kipindi sasa wataona kabisa hata hiyo dakika 80 yenyewe hafai kucheza. Sasa nini kitafuata? Kwa maana kitakachofuata, huyu mkataba wake utavunjwa, ama mkataba wake ukiisha ataachwa. Hivyo hili swala pia liko hivyo hivyo, kwa maana wanamume wengi wanapenda kupewa tendo la ndoa katika staili tofauti, lakini sio wanaume tu, hata wanawake. Sasa hata wewe usimuonee aibu mkeo, lakini hakikisha unajadiliana naye, kwa sababu kuna mikao mingine unaweza ukamuumiza, kwa sababu ni binadamu naye. Inawezekana wewe ukawa mtu wa mazoezi, mwenzio sio mtu wa mazoezi, basi uende naye hivyo hivyo taratibu mpaka lile jambo ambalo umelikusudia linafikia. Hii ina faida kubwa sana katika kuimarisha ndoa yako. Lakini nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na Dr. Love Mr. Mengi aka Kisiki, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapoziupload. Tunaangalia swala la nne na ni swala la mwisho kabisa katika mazungumzo yetu ya leo, faida na udambwi udambwi katika tendo la ndoa. Tumeona faida ya kulia, tumeona faida ya kuzungumza, tukayaona na tukaona faida ya mikao tofauti. Sasa tunaenda katika faida ya nne, wakati sahihi. Wakati sahihi wa tendo la ndoa. Wakati gani sahihi wa kuliendea tendo la ndoa? Kuna wakati tendo la ndoa unaweza ukalifanya wakati wowote tu unapojisikia kufanya hivyo kwa mkeo na unapojisikia kufanya hivyo kwa mumeo. Yaani hiyo kwanza ujue ni wakati wako wote ule ambao unahisi unaweza ukafanya. Lakini kuna wakati ambao sahihi kiafya na wakati sahihi kimaumbile na kujiandaa kabisa kiakili na kadhalika. Sisi binadamu tuna mambo mengi ya kufanya, ukiachana na ndoa zetu, lakini tuna mambo ya maisha, tuna mambo na vitu ambavyo vinatukabili katika maisha, tuna kazi zetu za kufanya, tuna vitu vingi tu ambavyo vinatuelekea sisi kuvifanya. Sasa unaweza ukajikuta uko bize sana, umechanganyikiwa sana kimawazo na mambo mengi yamekukuta ulikotoka, aidha kazini ama wapi. Sasa wakati mwingine kichwa kikiwa hakiko sawa, huu wakati mwingine unakuwa si wakati sahihi wa kufanya tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa linategemea sana akili yako. Yaani tendo la ndoa linategemea sana akili yako, kwa maana ubongo wako unatakiwa kwanza utulie, unatakiwa ule umekula, uwe umekula umeshiba vizuri. Nadhani utakuwa umenielewa. Uwe umekula umeshiba vizuri, akili yako inatakiwa iwe imetulia vizuri kabisa. Hapo ndipo utakuwa ni wakati sahihi wa kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, uruhusiwi au huwezi kumwingilia mkeo wakati yeye ajala, ana njaa, amechoka, amefanya mikazi, amechoka, na wewe unataka hivyo hivyo.
Ndiyo atakupa, lakini utakuwa unamuonea kwa kweli, hatofanya kiufanisi kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa hayuko vizuri. Sasa vivyo hivyo katika swala zima la ile la ndoa, unatakiwa kwanza uwe umejiandaa vizuri. Umejiandaa vizuri na akili yako iwe imekuwa vizuri zaidi. Na nimekueleza pia swala zima la kula, natakiwa uwe umekula vizuri, umeshiba vizuri, wastani mzuri wa kushiba, ili upate kuliendea tendo hilo kiufanisi zaidi. Lakini pia kuna mazingira halisi ya kufanya. Kwa mfano, unaweza ukaenda, sisi ambao tunaishi katika mikoa ambayo ina maendeleo zaidi, aidha mmezoea umeme, feni mmezoea, lakini siku hiyo utakuta labda umeme umekatika, ama luku imeisha, joto joto, yani vagalanti pale ndani. Wakati huu nao wakati mwingine unakuwa si sahihi, kwa sababu unaweza ukawa hauko vizuri, joto ndani, huku unasikiza maumivu ya joto, huku unataka, akili inajigawa. Yani baada ya kuconcentrate, yani kulifikiria jambo mnaloliendea, utakuta unafikiria vitu ambavyo vingine, kwamba mwili tayari una jasho, mwili tayari una kitu kingine tofauti na kile ambacho wewe unachokiendea. Kwa hii ni wakati vile vile unakuwa sio sahihi, lakini ukiwa umetulia vizuri, hakuna kile ambacho unahisi kitakubuguzi kwa wakati huo, basi huo ni wakati sahihi wa kufanya tendo lako la ndoa. Lakini nijaribu kukuongezea jambo tu, ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi ama Dr. Love Mr. Kisiki, ni kwamba tendo la ndoa jamani, ni tendo ambalo lina heshima yake, na ndio maana hata mzazi anapokukabidhi mwanaye anamaanisha kwamba amekupa jukumu la kwenda mwanaye kama mke halali, na wewe unapopewa ni kama mume halali. Kwa nini? Anamaanisha kwamba huyu mke ana mahitaji kabla ilo hitaji kubwa ambalo wewe umelikusudia, lakini anamaanisha uwe na uwezo wa kumpa yale mahitaji ambayo kabla hujaliendea jambo lako hili, basi awe tayari amepata walau yale mahitaji kwa kiasi. Kwa mfano, anatakiwa kwanza ale vizuri, yani ale vizuri kwa kile chakula ambacho yeye ameridhika nacho, amekula vizuri, ameshiba. Lakini pia mazingira, yani mahala pa kulala, anatakiwa alale sehemu nzuri, sio unaenda kufanya tendo la ndoa kitanda kina kunguni, yani unafanya huku mara unasikia nywi huku, mara huku nywi huku, mara, yani inakuwa ile communication ya ubongo pamoja na mwili inapotea. Kwa hiyo anatakiwa alale sehemu ambayo nzuri, ale vizuri, alale sehemu nzuri. Lakini ukiachilia mbali kulala sehemu nzuri, anatakiwa pia awe na mavazi ambayo yeye mazuri kwake kuvaa. Kwa mfano, akivaa nguo zake apendeze, ili nayo yakupe ashki ile ya kuona kweli, naam, huyu mwanamke ana mvuto vile vile mke, kwa sababu ili utamani kufanya jambo lazima umtamani yule uliokuwa naye. Kwa maana ukimtazama hisia zikujie kwamba ya naam, nimekiona kitu pale. Hapo ndipo unatakiwa ujue hivyo, umveshe vizuri kama cheni na nini, avae vizuri ili mradi ukimuona unahisi kwamba unapata kitu kilicho bora. Lakini la mwisho na la muhimu na ndalo la muhimu sana hilo kuliangalia, basi wewe mfanyaji unatakiwa uwe pia kiafya uko vizuri, kwa sababu tayari unaweza kumwingilia yule, una uwezo huo, au umwi aufanyi au una tatizo lolote la kiafya, basi itakuwa ni bora zaidi. Ila in case kama inatokea tatizo linakotokea katikati ya ndoa, nadhani hiyo si tatizo sana, kwa sababu kuna masuala ya kuvumiliana, kuna masuala ya kuchukuliana kama wanadamu, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Aliyekamilika pekee ni Mwenyezi Mungu. Nadhani utakuwa umeelewa. Sasa mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi na Mr. Kisiki aka Dr. wa mapenzi ama daktari wa mapenzi, leo nimekuelekeza kulia Katika mapenzi, na nikakupa mifano yake, nikakuelekeza mazungumzo katikati ya tendo la ndoa, na nikajaribu kukufafanulia mazungumzo ya aina gani, na nikajaribu kukwambia tena mikao katika tendo la ndoa, mikao gani unatakiwa ubadilishe, uwe mbunifu, ipi mizuri kwako unaoipenda na kadhalika. Lakini pia nikakufundisha ama tukaelimishana kwa pamoja wakati sahihi wa kufanya jambo hilo. Tumeona mambo muhimu manne haya. Hivyo basi niwasisitize tena ndugu zangu, mnayenisikiliza katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako. Lakini na kusisitiza zaidi sana, kama haujaoa basi jitahidi uoe, na kama haujaolewa jitahidi uolewe, kwa sababu haya ninakuelekeza ni mazuri zaidi ukiyafanya ukiwa ndani ya ndoa yako. Nadhani utakuwa umenielewa. Sina mengi zaidi, na kutakia kila laheri na kutazama channel yangu. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana.